Kumuulizia ndugu yangu. Vipi yumo mwana Romi?
Yupo kalala ndani.
Ah, basi ngoja nimgongee. Romi. Wa Romeo. Dada vipi huyu? Mbona kimya? Eh. Vipi ndugu yangu? Dada vipi kakutana nini wewe? Vipi bwana?
Karibuni mashoga zangu.
Asante.
Asante.
Karibuni, mmenikuta kama nilivyo hapa na kazi zangu.
Wewe tena kwa mikazi.
Mimi naishiwa.
Ni vyombo. Wewe tena kwa mikazi kila kukicha. Saa hizi ni vyombo sijui na siku ya ngapi hiyo.
Babu, acheni kunichunguza. Vyombo hivi vya siku moja tu.
Ndio mimi vyombo yote siku moja hivyo.
Nyie mshaanza na umbea wenu.
Danganya juzi hiyo.
Ndio eti siku moja haya kweli jamani.
Ya leo hii sio siku moja.
Hivyo mpo 10.
Mshaanza umbea wenu.
Sio mbea tunakwambia.
Shoga yangu ya mtaani vipi umeshasikia?
Tena na wewe.
Sasa hivi uzuri na umekuwa kama mwali. Kuna mtaani kuna umbea huko hatari.
Umbea gani? Kwa sababu nipe ni umung'unye.
Bwana wako yule Sharobaro kakutwa mtaani huko barabarani kalazwa asubuhi mapema.
Bwana huyu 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 Sharobaro anajiita Romi. Huyu huyu.
Ndio huyo huyo.
Boxer alivaa kweli.
Nadhani hata hajavaa hiyo.
Sijui nakwambia. Kwanza tungekuwa wewe popo ndo tungekuwa vizuri.
Jamani. Hapo barabarani alipokuwa yupo na mwanamke au yupo na nani? Maana mniambia mapema nikafumania.
Peke yake wachawi wa mtaa huu.
Yaani ndio chini leo nikamuona.
Maliza tu kamuone. Nakupeleka twende.
Maana umbea unipeleke wapi?
Kupeleke nao kamuone bwana wako alipolazwa nje.
Bibi vipi?
Oh, shikamoo.
Marahaba, mambo ukoje?
Mambo gani?
Si nakwambia mimi nakupenda. Tatizo lako nini?
Kwa hiyo yani mzee bado unaendelea kunifuatilia?
Ndio, sina kupenda.
Kwa hiyo siku zile hapa nilivyokuwa nimekwambia sikutaki, hujanielewa?
Sasa wewe uzuri kama huo mimi nikuache, inakuwaje sasa Mungu?
Nilishakwambia ujana wako umekula nalo uzee wako huja kumalizia kwangu.
Hiyo sio sababu.
Shida yako wewe ukataliwe, afu kutoka hapo uende ukaroge upate kuwa watu, si ndio?
Sio hivyo. Mimi nimekwambia nakupenda.
Mimi sikupendi.
Sasa kama unipendi mimi nakupenda.
Sikupendi.
Sasa kama wewe unipendi, basi mimi najua nifanye nini ili unipende.
Tena nakwambia, tena nakwambia. Nakwambia. Na hizo taarifa zako ambazo ulizokuwa nazo.
Unaniambia nini?
Ukisubutu kunifanyia jambo baya wewe mzee, wewe uchawi wako kama ndo unanifuata ili mradi uje kuniua kama ulivyoua wengine. Ole wako usubutu.
Sasa kama mimi nakupenda wewe unipendi, basi tafanya ninachojua mimi.
Fanya afu tuone.
Kama wenzako nitakufanyia. Nakupenda sana nifanyeje?
Na nitatangaza mtaa mzima wa kujua kama Mchawi.
Tangaza, tangaza tu. Tangaza, tangaza, lakini kupenda sio si ugonjwa.
Sikutaki ndio.
Poa kama unitaki. Sawa sawa, lakini mwisho wake utafikia.
Ndugu yangu bwana, kushukuru. Yaani nashukuru sana umenipambania, ulikuwa pamoja na mimi.
Ndio.
Nashukuru sana.
Usijali Karini, unajua kwamba katika maisha ya binadamu ni sisi kwa sisi, kwa hiyo tunachotakiwa tunatakiwa tusaidiane, na kama unavyoona kuna kitu kimoja ambacho kinaniumiza sana kichwa. Nikimfikiria Romi, Mrombo na wenzake wote maskani, jinsi ya matatizo uliyoyapata wewe, kuhangaika kote tunamtafuta mtaalamu, mara tunaenda kwa mtaalamu huyu, mara tunaenda huku, ili wewe uweze kupata tiba. Wao wameshindwa hata kukupigia simu, hata kukujulia hali, hata kujua wewe mshikaji anaendeleaje, yani wameshindwa rafiki yangu. Hilo jambo linaniumiza kichwa sana.
Kwanza nimekumbuka huyo Romi wakati anatoka zake mjini anakuja kijijini, mimi mwenyewe ndo nilompokea, nilimkuta njiani.
Ndio.
Nikamwambia Romi, kuwa makini sana na hichi kijiji kimechafuka. Romi nikampa ushauri, nikampeleka kwa mtaalamu wangu, akapewa kinga, akawa sawa kabisa, akawa anaishi vizuri kwenye hichi kijiji. Cha ajabu mimi napata matatizo Romi, nimetokea zao makijiweni pale, ananiambia mimi nimevuta bangi, mimi nina ukimwi, yani najikuna na upalanta. Sikuamini kama Romi ataniambia hivyo.
Ila kitu kimoja Karini rafiki yangu, mimi ninachokushauri, ukimkuta Mrombo, ukimkuta Romi na wale wengine, Pale maskani. Wewe wape hai kama kawaida hapo maskani, jichanganye, piga nao story kama kawaida. Kwa sababu katika maisha sasa hivi yoyote yule unayemtendea wema, yeye atakutendea ubaya. Na utakayemtendea ubaya basi atakutendea wema. Amini hicho ninachokuambia rafiki yangu.
Ah, kweli mimi siwezi kulipa ubaya kwa ubaya.
Ndio.
Fresh.
Alafu nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu.
Ndio.
Unamkumbuka yule binti ambaye tumekuta kule porini akatufahamisha kwa mtaalamu mpaka wewe leo hii umepata tiba na umekuwa mzima? Kule porini.
Yule binti namkumbuka.
So dakta. Sasa yule binti bwana, cha ajabu, juzi tu hapa ameingia nyumbani.
Ameingia nyumbani?
Amekuja saa 8 usiku. Nilishtuka wakati mimi natoka naenda chooni. Sasa nikajaribu kumuuliza, wewe hapa nyumbani umepafahamu vipi? Ameniambia amekuja kunisaidia. Sasa mimi sijui hata alichokuja kunisaidia. Alafu mimi nashangaa hapa amefahamu vipi? Cha ajabu nimemuuliza, ananiambia kwamba yeye anaishi mtaa huu ambao tunaishi sisi.
Mimi umtani kwa muda sana. Mbona yule binti sija kumuona mtaa? Umemuuliza vizuri kweli?
Bana, ongea wewe. Maana mimi mwenyewe naumiza kichwa sana.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Yaani ana shida gani saa 8 usiku amekuja?
Amekuja kunisaidia mimi. Sasa sijui kitu gani ambacho amekuja kunisaidia rafiki yangu.
Angalia majanga alotoka kwangu akakufuata wewe labda.
Hamna kitu kama hicho bwana, mtoto mzuri kama yule anaanzaje kwa mchawi? Alafu mimi nakwambia ipo siku unaweza kuja kumkuta mchumba uko ndani. Maana mimi namuelewa elewa hivi kidogo na yeye ananielewa elewa.
Yaani mtu anakuja saa 8 usiku.
Nafanyaje mwanangu? Ndio maisha hayo.
Leo singe mkenge, mbona haraka haraka hivyo? Yaani mtu tu mazingira tulomkuta yale.
Baba wewe acha tu. Maisha yenyewe unajua tena mkawa ubechu. Karibu.
Asante.
Karibu kae. Karibu kae. Karibu sana.
Nishakaribia kakaangu.
Naam.
Naona leo hauko sawa kabisa.
Ni kweli siko sawa. Na umenikuta hapa nipo katika mawazo. Unajua nimefiwa na mke wangu pamoja na mtoto wake alikuwa tumboni. Kwa wamefariki na kwa sasa sina raha na sina amani ya maisha kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kukaa nikakosa mawazo au kuiwaza familia yangu.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Ila naamini yote yataisha. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukufariji. Naomba ujisikie amani.
Asante. Napokea faraja yako. Samahani, nahitaji kufahamu kwa sababu hii ni siku ya 4 sasa. Mimi na wewe tunakutana na hapa nyumbani tayari umeshakuja mara kwa mara. Nahitaji kufahamu jina lako. Unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Chichi.
Unaitwa Chichi. Wow, una jina zuri sana.
Asante. Na jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu ni baya tu. Naitwa Fabulous.
Pia una jina zuri.
Asante. Chichi, mimi na wewe kwa sasa tumeshakuwa marafiki. Lakini rafiki wewe, nyumbani kwangu unapafahamu, ila nyumbani kwako mimi sipafahamu. Kwa hiyo nahitaji kufahamu au nahitaji kupajua nyumbani kwako au nyumbani kwenu. Kwa mtaa huu sijui unaishi wapi?
Mimi sikai mbali na maeneo haya. Nyumbani kwetu ni hapo tu mbele.
Okay. Ningependa mwaliko japo siku moja.
Nakukaribisha muda wote tu, karibu. Jisikie kama upo nyumbani.
Kweli. Wow, karibu sana na asante sana.
Asante.
Okay. Basi wacha nikakuletea hata kopo la maji huko.
Haya.
Hivi ni kweli au naota? Lakini mbona nimechafuka hivi? Hapana, hii ni kweli. Ina maana huyu mchawi Kidali ameamua kunifanyia hivi. Nimemkosea nini? Na kwa nini mpaka anifanyie hivi? Kwanza kabisa napenda nikupe pole mpenzi wangu. Yaani unajua mpaka yani nilipopata taarifa sijui hata ni yani nilikuwa sipati picha, yani kama ningekuwa nakuona mimi. Pole sana.
Da. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa yani. Yaani mpaka sasa sielewi. Sijui ni kitu gani kimenitokea. Yaani nimejikuta nimelala katikati ya barabara.
Yaani pole sana.
Unajua katikati. Yaani honi nasikia honi tu ndo zimeniamsha mimi mpenzi wangu.
Hivi nguo ulikuwa umevaa?
Ah! Nimevaa boxer. Yaani nimefikiria kulala uchi. Sijui ingekuwaje.
Pole.
Ah!
Pole sana.
Lakini hili swala siwezi kulikalia kimya.
Sawa, lakini mpenzi wangu, mimi pia nina tatizo.
Tatizo gani tena? Ushaanza hivi. Unataka kuomba hela. Maana wewe ukai siku mbili tatu bila kuomba hela.
Hey, jamani, jamani.
Ah.
Mapenzi gani sasa? Unataka nikamwombe nani hela?
Sawa mimi, lakini ndio sio kila siku.
Basi sawa, mimi sija kwa ajili ya hela. Mimi nilichokuja kukwambia hapa ni kuhusu yani
Nini tena? Vipi kile kiwanja kwenu mshauza?
hey, kupenda hela tu.
Ah.
Yaani mimi nimeota ndoto mwenzako. Na ndoto hiyo nimemuota mchawi Kidali ananiingilia. Yaani nimemuona kabisa hivi ndotoni ananiingilia, na asubuhi nimeamka nimechafuka. Unajua nimechafuka.
Ah. Mbona nichanganya?
Sina kuchanganya nini? Na maana nilichokwambia haukielewi.
Yaani umemuota mchawi Kidali anakuingilia.
Ndio.
Anakuingiliaje yani?
Yaani nafanya naye mapenzi. Wewe ni uelewi?
He? Anafanya nini?
Nafanya naye mapenzi.
Ah, wewe yule atakuwa bwana wako tu, unamwaza.
Haya.
Amini yule atakuwa bwana wako.
Umeanza. Umeanza.
Unamuotaje mtu ambaye sio bwana wako?
Sasa mimi si nilimkataa. Nilimkataa yule.
Da. Mbona ametuandama sana?
Yaani mimi hata sielewi hata nifanyaje. Yaani unajua ni kwamba yaani unajua sielewi. Yaani mpaka leo sijui siku yangu leo inaishaje.
Mpenzi wangu, sikia nikwambie kitu. Hapa tuangalie kitu cha kufanya. Kama vipi tu tuende kwa mganga.
Na kwa mganga. Unahisi atatusaidia?
Sidhani kwa sababu kwanza nilitaka nitumie tu niwafuate tu tit for tat kama vipi. Eh, mimi nikamalizane nao hicho.
Hiyo mimi sitaki. Utakapowafuata wale lazima utatumia hasira. Ukimpiga mtu ukimuumiza.
Sasa mtu anakuchukua mpaka anaenda kulaza barabarani, salamu za mwenyewe ushari afu unamjua. Unajua? Mtu kashakwambia atakuonyesha, atakakuonyesha. Na unatakiwa ukamuonyeshe. Tunamalizana naye kizungu tu.
Kuona hisi yule mzee.
Yule yule mzee tu, atakuwa nani unafikiri?
Mimi akili yangu hainitumi hivyo. Yaani unajua kabisa hapa kuna wachawi wengi na wanatuandama sana. Wewe unasemaje kwamba yule mzee au kwa kuwa alisema kwamba atakuonesha?
Ndio.
Hapana. Sidhani. Ila siwezi kujua. Twende huko kwa mganga.
Mpenzi wangu. Kwa hiyo unachokifikiria ndio hicho tu kwenda kwa mganga.
Twende kwa mganga. Sitafanyaje?
Mambo
Poa tu.
mzima. Kama umechoka choka hivi.
Yaani, naenda sijui nianzie wapi kuambia. Yaani kilichonikuta.
Tumekutanisha shoga yangu.
Yaani mwenzenu nimeota. Kota kwangu nimemuota mchawi Kidali.
Ndoto ndoto na wewe.
Sasa
Ndoto tu kaiwaza.
ndoto wakati jambo limefanyika kweli kabisa. Yaani nimeamka asubuhi nimejikuta kabisa. Yaani nimeota ananiingilia yule baba.
Shoga yangu unawaza.
Na nimeamka asubuhi nimejikuta nimechafua za gani huko, unajikuta kabisa. Kuna kidali kidali unamjua wewe.
Ah, shoga yangu unamwaza sana itakuwa.
Nifikiria kwa nini mimi bwana wangu, nyie mshaanza kunichafulia muda.
Kuna kitu.
Ila unajua nini? Sijajua hapo unataka kufikiria nini.
Yaani. Ila hapa nafikiria niende kama kwa mganga, nikamtafute pasta niombee, niende nikatafute shehe.
Shoga
Yaani unajua sielewi. Chichi nimevurugwa.
yangu hapo nakushauri uende tu kwa mganga.
Kwa mganga eh?
Kwa mimi ninavyoona, naona uganga uje shiriki.
Kweli shiriki, lakini sitafanyaje?
Kama vile labda ujaribu kwenda kwa shehe, pengine unaweza ukapata kisomo kidogo mambo yata.
Kwa hiyo shehe atanisaidia, yaani unanihakikisha shehe atanisaidia.
Akikusomea somea pale.
Lakini sawa, yote tisa. Maneno ya kuambiwa changanya na yako. Mimi nitajitahidi shoga zangu.
Jitahidi sana.
Fanya hivyo. Asanteni kwa ushauri.
Haya,
Haya.
Poa basi tuko
basi poa, usijali.
Pole.
pamoja.
Poa, asante.
Haya.
Njoo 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 njoo, usiogope, njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo, usiogope, njoo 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 njoo, mtoto mzuri, njoo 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 njoo. Usiogope, njoo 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 njoo, usiogope usiogope, njoo njoo njoo. Mtoto mashallah. Mtoto mtamu kweli kweli. Umenifurahisha kama inavyotakiwa. Naamini yule sharobaro anafaidi. Ila bado utajeshia hapo. Ninachopenda unipe mapenzi live, wacha usingizini. Au unasemaje? Eti naomba nielewe basi, nisikilize basi, mtoto mzuri. Eh? Yule sharobaro anafaidi. Anafaidi. Mtoto mtamu, yani mtamu kama kitu gani? Mtoto mtamu kama asali ama kuliko asali. Eti naomba nikubalie basi tufanye mapenzi na live, wacha usingizini. Au unapenda kufanya mapenzi ya usingizini kila siku? Unafurahia? Basi naomba nielewe basi, mtoto mzuri basi.
Karibu sana.
Asante.
Naam.
Ashakaribia. Yaani sijui hata nianze wapi kukuambia.
Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Yaani jinsi ninavyokuangalia. Nimetokea kupenda sana. Yaani sijui hata nifanye nini.
Chichi, mbona mapema hivi?
Mapema gani bwana na wewe? Mimi nishakuelewa mwenzio, nishakufa hapa, nishaoza kabisa.
Sawa. Najua wewe umeamua kufunguka hivyo mapema, lakini tambua kwamba mimi mwenzako nimetoka kumzika marehemu mke wangu pamoja na mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo kwa sasa nilihitaji kupata muda kwanza kupumzika. Sio kwamba sikupendi na siwezi kukupa jibu kwamba nimekukubali kwa sasa. Nahitaji muda.
Kwa bila kupenda.
Wewe hivi uko sawa kweli?
Niko sawa.
Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Niko sawa.
Okay. Asante.
Naomba niacheni, ah, naomba niacheni, oh, oh, naomba niacheni, ah, naomba niacheni.
Safi.
Naona unafanya usafi kidogo vyombo. Okay, sawa. Mimi nisikae sana. Na nakuaga natoka mara moja na kwenda kwa rafiki yangu amenipigia simu. So najua utaingia tulilala jana ndio tulioamka leo.
Ndio.
Kuna kiasi cha hela kidogo naenda kupata pale. Wewe maliza kuandaa vyombo, weka kila kitu sawa. Nikirudi nitarudi na kilo ya unga ili tuje kusonga ugali tupate chakula, sawa?
Sawa baby, ila usichelewe kurudi.
Okay, bye.
Bye.
Au nikukisi. Haya basi ngoja nikuchume baby wangu.
Nimekuja nataka nijue wewe ni nani,
Unataka ujue uhalisia wangu?
na ndio maana nimekuja kwako. Wewe ni binadamu aina gani?
Ngoja nikuonyeshe uhalisia wangu.
Ngandelelele ngande, ngandelelele ngande, ngandelelele ngande, ngande. Nikachume mtigani dawa, nikachume mtigani, nikachume mtigani dawa, nikachume mtigani. Hapa ndo kwa mazingo mazingongo kubwa la waganga, kulala msituni kuamka makaburini, mswaki mbuyu mkongoja mgude, shati gazeti kifungo tela tela, kulala vuli kuamka masika. Unasemaje Chikongwe? Basi hapa umefika, hapa yamekwisha. Wewe usumbui. Umefika katika mji usumbui hata kidogo. Wewe unisumbui. Mimi ndio naitwa Mazingo Mazingo kubwa la waganga. Bagamoyo nzima ananijua mimi ni nani. Wewe unasemaje?
Wewe ndio Bululu Awena?
Ndio mimi.
Unajidanganya. Ila nakwambia uele wako huyu mwanamke umtibu atibike, na utanijua kama mimi ndo mchawi kidali, na lazima nitakuonyesha.
Wewe sitishi na ganga dogo dogo kama mimi. Ganga dogo dogo kama nyinyi mnanisumbua mimi, hauwezi ukanisumbua. Ha, kokoliko pamekucha ya kokoliko. Oh, kokoliko ya pamekucha ya kokoliko. Oh, kokoliko ya pamekucha ya kokoliko. Oh, ya kokoliko pamekucha ya kokoliko. Oh, la, la, kokoliko pamekucha ya kokoliko. Pamekucha kokoliko pamekucha kokoliko pamekucha kokoliko pamekucha ya kokoliko pamekucha ya kokoliko. Haya Chikongwe, mwite jina lake sasa.
Baba.
Mwanangu.
Hey.
Mwanangu.
Hey, hapa ndo kubulula wena. Okay. Hey, kijana, unasemaje kazi?
Kazi nzuri.
Eh?
Kazi nzuri.
Kazi nzuri eh?
Kazi nzuri.
Haya basi mimi nakwenda.
Ndugu wapendwa, wafuatiliaji channel yetu, bado tupo tunapambana na maiti ya jirani kama mnavyoona. Tupo location, huu ni siku kama saa 6 na tunafurahi jinsi mnavyoifuatilia channel yetu. Msichoke kusubscribe, kulike na kushare. Na kwa sasa siku ya leo mnapotuona hapa saa 6 usiku hii tunapambana na maiti ya jirani kufanya final ya season 1, ila baada ya hapa tutakuja na season 2.
Kaeni mkao wa kula. Na season 2 inayokuja ni ya moto sana. Hii leo tunamaliza season 1, msubirie season 2. Tunapenda sana.
Mimi siishi kulia kila siku